Jirani. Jirani mzima lakini jirani. Jirani mzuri kwa na shida ya maji. Jirani, nilikuwa naomba maji.
Sina.
Jirani. Haya poa jirani. Sawa bye eh.
Haya, wewe uko wapi? Kasongo? We Kasongo?
Naam.
Haya, kilichokupandisha huko juu kipi?
Ah, unajua bwana, mimi tangia nimefika hapo mndai mimi naishi kwa wasiwasi ujue. Maanake mimi najua yule ni mwanaume ujue. Sawa? Ndio maana nikaamua nijiongeze, nijifiche asije akajua.
Vipi? Si nilikwambia mimi naishi mwenyewe humu ndani? Eh? Kinachokufanya usijiamini kitu gani?
Hapa mjini bwana, watu wana mambo ya kiuni, watu wana mambo ya kupakiana mafuta ile, yaani kitonga. Ukicheki mimi hapa na malengo bado ujue, sawa?
Ukija kuvunjika kwa juu ni pekee si mimi saizi nitakupeleka wapi? Eh? Mtu mwenyewe tumekutana nje tu huko barabarani tumeletana ndani. Ukinipa kesi saizi? Unajua nakupenda lakini.
Na mimi nakupenda pia.
Ah, basi shuka mpenzi wangu nakuomba. Shuka taratibu sio kavunjika, sawa?
Sasa.
Ah, shuka.
Naona ile namna gani eh? Sasa sikia, ujue mimi napenda sana kula ujue, alafu nikiangalia huo unakaa mpunga huo wali huo. Ah, cha mtume. Yaani humu tu humu tu. Sasa sikia sawa, hicho chakula kijaze, kijaze na hizo nyama weka nyingi. Si unajua mimi nimetoka Mbeya, kwa mimi napenda sana kula wali.
Hiyo basi kama kinakutosha. Tena.
Wewe jaza bwana, acha tunia nijinafasi bwana. Si unajua maisha yenyewe.
Hapo niongeze tena.
Eh, hichi kimenitosha kilete basi. Ah, bwana namna gani ile? Cha mtume, cha mtume, cha mtume. Ah, tumii bwana, unajua anze na nyama bwana. Ah.
Sasa naanza na chakula kwanza ndo.
Anza na nyama. Mm. Hii nyama mbona laini?
Nimechemsha sana. Si unajua umechoka, usitafune sana meno yatauma.
Unajua najua kupika ujue. Mimi sometimes nikuangalia ujue na kufanyisha kana na mamangu ujue. Na mamangu ndio ilikuwa ndo zake, anapika vizuri, hapo alikuwa analisha kama wewe yani.
Basi sawa, kula basi mpenzi wangu, afu ndo tutaongea, sawa?
Mm. Alafu mbona hauli?
Mimi nitakula nakulisha kwanza wewe ushibe.
Mm.
Si unajua umechoka.
Au unalisha kwanza mimi?
Eh, nakulisha kwanza ushibe kwanza, afu mimi ndo nitakula.
Alafu ndo utakula.
Eh, haya.
Sawa sawa.
Haya.
Ah, bwana. Ah, bwana.
Haya.
Sasa mimi hapa nina swali ndugu yangu. Kwani unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu utaijua tu. Na maswala tutaongea baadaye. Sasa hivi tule kwanza, umesikia? Na
Eh, jirani. Jirani za saa hizi jirani.
salama. Kwema.
Jirani, nilikuwa ninaomba chumvi.
Shoga yangu, chumvi yenyewe ilikuwa kidogo tu ndo nimeimalizia kwenye chakula kweli tena.
Eh, jirani. Si mbona umepika ubwabwa hapo jirani kama una chumvi?
Udugu wangu ilikuwa kidogo nimeimalizia kweli tena.
Haya jirani, nilikuwa naomba tu chumvi.
Isingekunyima. Pole.
Eh, haya mimi hayo tu jirani. Haya bye eh.
Haya, haya bye, nashukuru.
Haya.
Haya jirani, pole. Kasongo? We Kasongo? Kasongo? We Kasongo?
Naam.
Haya vipi mwenzetu? Mbona muoga hivyo? Dakika hii ushaiukia huko? Eh? Vipi?
Ah, bwana mimi muoga bwana. Unajua hiki chumba sio cha kwangu ujue, ni cha kwako ujue. Kwa hiyo isitoshe na yale mazinga ombo ombo, naona kama sina amani ujue. Ah.
Haya, wasiwasi huo wa nini wakati upo kwangu?
Kwani walikuwa wanataka nini?
Alikuwa anataka chumvi tu, jirani alikuwa ananiomba.
Ah, bwana, chumvi ndo imefaa mimi niingie uvunguni bwana.
Sasa umeingiaje huko bila kuniuliza na wewe?
Au ndo niingia chumvini?
Aya, mtoka huko.
Makubwa. Ah. Ndakomoa. Ah. Mani.
Sikiliza we dada, unijui sikujui. Tumekutana hapa kwenye nyumba za kupangisha, unanielewa? Ukitaka kujua kinyonga na rangi gani, endelea kunichokoza hivyo hivyo.
Hey, maneno ya mkosaji ya mkosaji ani mimi mbwa mimi kunywa maji. Oh, hivi kwa kila yako mimi nitakuogopa wewe? Sikuogopi kwa lolote wala kwa chochote. Eh. Tumekutana kimjini mjini, tuachana kimjini mjini. Yo, sikuogopi kwa lolote. Mimi ndo mtoto wa Kizaramu weke ya Dija Boga. Utaniogopesha nini wewe? Utaniogopesha nini wewe na mimi mtoto wa mjini? Mimi mwenyewe mchawi, tena uchawi na ununua na ujua vizuri. Yo. Mama, shikamoo. Mama mwezesho, yaani kwanza hapa nina umbea, so umbea huu so moyo. Umekaa hapa. Mama, kuhusu mpakaji wako kazidi, maana sio malaya kahaba sio kahaba. Maana analeta hadi sasa, afu mama mimi nahisi ule mchawi. Mimi nahisi kabisa ule mchawi, maana vitu vinavyoletwa hapo. Eh. Hadi mizizi zetu ndani tutaletewa safari.
Mjini hapa kila mtu na kazi yake. Kwa hiyo we kama huna kazi za kufanya, nenda kafanye kazi yako, kwa sababu yule analipa kodi, wewe unalipa kodi. Kwa hiyo kama huna kazi za kufanya hapa mjini, basi naomba toka ukatafute kazi.
Mama ndo amekuwa hayo. Eh, naondoka sawa. Eh, ila mama siku humo mtu atakufaji tumo taambizana. Eh, tulia. Ndio naenda. Ndio limeshuka hivyo.
Eh, ondoka.
Haya mama. Eh.
Nakuomba mara moja na kikao na wewe. Aya, sikia, sawa. Mimi unapoona hapa ni mwanaume afu na haki zangu timamu ujue. Sawa? Kwa sababu gani? Hata kama ulikuwa umenipenda, sawa? Yaani mtu yoyote yule, mwanamke yoyote aweze akamkaribisha, sawa, mtu ghafla ghafla kakutana naye njiani anamkaribisha ndani, alafu kamkaribisha anampa bia, sawa? Alafu anampa chakula, sawa, maana nenda kumuogesha, sawa? Hivyo vyote unavifanya wewe kama nani? Si umeona? Kwa mimi ninavyofikiria, nafikiria na kuona wewe ni nani? Kwa sababu gani mimi nakuuliza ujue unafanya kazi gani utaki kuniambia? Kwa sababu mimi ninavyojua mwanamke yote ambaye analipa chumba kizuri kama hichi, mkitanda mnini, lazima ana mwanaume, sawa? Lakini wewe mwanaume umesema una, sasa unapata wapi hela? Umeona eh? Mimi nataka kuniambia unapata wapi hela? Ukishaniambia unapata wapi hela, maana ndo kazi unaofanya. Vinginevyo mimi hapa tabii tu niondoke kwa mimi siwezi kukaa ndani kwa wasiwasi. Sawa? Eh bwana.
Nisikilize mpenzi wangu, mbona una haraka? Umekuja jana tu, leo unataka kujua kazi yangu. Tulia basi, nitakwambia wakati ukifika. We tulia, relax, nitakwambia kazi yangu. Umesikia eh?
Pause, pause.
Nisikilize mpenzi wangu, mbona una haraka eh? Umekuja jana tu, leo unataka kujua kazi yangu. Si nilikwambia nitakwambia? Hebu tulia basi, utaijua kazi yangu. Sawa eh?
Ah, bwana haiwezekani, bwana haiwezekani, mimi siwezi nikakubali bwana. Wewe kama unataka kuniambia kazi, mimi maamuzi naochukua ni haya haya. Yaani hata kama yani imetokea imeenda imegeuka ijageuka, mimi lazima niwe na msimamo huu, niwe na msimamo mmoja. Mimi kiukweli nimeamua, mimi hapa naondoka. Siwezi nikakaa na mwanamke ambaye sijui chochote anachokifanya. Sawa? Kwa hiyo tutatafutana Mungu akipenda. Mimi naenda nyumbani.
Kasongo.
Ah, kwani uko wapi bwana? Sasa ndo mauzauza.
Panga kunimaliza,